Hello guys, welcome to my YouTube channel. Leo tupike biriani. Nitatumia hiko kikombe changu, nitaweka vikombe vitatu vya mchele kutumia hiko kikombe changu. Nitaosha mchele wangu kisha nitaweka ndani ya rice cooker. Biriani yetu mchele tunaopika na rice cooker technology, si mnaelewa? Nitaweka kikombe cha kwanza, kikombe cha pili hapo cha maji, nitaweka kikombe cha tatu, nitaweka kikombe changu cha nne, nitaweka na kikombe changu cha tano na cha mwisho. Ukiweka vikombe vitatu vya mchele unaweka vikombe vitano vya maji. Nitaweka vijiko vitatu vya mafuta. Naweza tumia vijiko vile vikubwa ama utumie bottle top ya mafuta. Chumvi kijiko kimoja, alafu nitaweka zangu kwa rice cooker, itaka roughly 45 minutes ishaiva. So hapo wali imeiva, nitachukua rangi yangu, nitaweka lines lines, nitaweka rangi yangu kwa wali wangu. So wali uko tayari. Nitachukua kuku wangu sasa, nitamweka chumvi vizuri kama hapo mnavyomwona, nitamweka kwa gas atokote atokote. Nitachukua carrots, nitachukua kitunguu saumu, tangawizi, dania, boga, nitaziweka chini kama vile mnavyoziona, alafu nitapanga tomato zangu juu kwa jagi langu la blender. That's how I do it. Then nitachukua maziwa mala yangu, chupa moja ya maziwa mala ile ya sweetness, nitaiweka hapo ndani. Usi blend hizi vitu na maji, no, mala. Alafu nitaweka mixture yangu hapo tayari nimesha blend kama vile mnavyoona imekuwa soft soft soft. Nitaweka kwa sufuria, nitaweka kwa gasi yangu. Nitachukua hizo hapo kama unavyoona karafuu na hizo vijiti vijiti za pilau. Viazi zangu hizo hapo nitaziweka kwa mafuta ziive, uhakikisha zimeiva, zisikuwe mbichi. Zikiwa mbichi itatake time nyingi cause tunaweka mwisho mwisho kufinalize rojo yetu. Uhakikishe zimeiva. So hapo zangu zimeiva, nimezipaka rangi. Usishangae mbona viazi ziko kala orange orange, ni rangi hiyo tumepaka. And then nitaweka vitunguu zangu kwa mafuta. Uziache hizo vitunguu zako ziwe golden brown. Hapa nitaponda bizari kama vile mnavyoona. Vitunguu zetu zishakuwa golden brown, kazieka na viazi zetu nikaeka hapo ndani. Nikachukua kuku wangu sasa ameshaiva nikamweka. Nikachukua tomato paste kama vile mnavyoona. Napenda kuweka tomato paste mwisho mwisho. Iko ni kijiko cha tatu cha tomato paste chenye naeka. Alafu nitaweka na kijiko cha mwisho cha nne cha tomato paste. Nitatia zangu mafuta kama vile mnavyoona. Mafuta huwa tunaweka mwisho na tomato paste mwisho kwa avoid rojo kushika. Biriani yetu iko tayari. Nitaiserve na kachumbari. Mimi napenda biriani ule na kachumbari ndio tamu. Na ndizi yako hapo kidogo, si lazima ndizi nzima, ndizi nusu. Thank you for watching.